Asante kwa kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV. Tumerejea na tuko na mtumishi wa Mungu hapa Sani Bera. Samuel Sasali.
Yep.
Wiki ijao tulikuwepo na Bera hapa, si ndio?
Ah,
Au wewe kuwepo?
wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. No, wiki ijayo. Unajua kwa nini nakumbuka nini? Nakumbuka lile jambo letu lile la Mary Mary nini lile ndio lanichanganya.
Sasa wiki ijayo tulikuwa
Na kwa sababu limenichanganya nimeona hapa.
nikakataa kidogo.
Nikakatasa. Karibu sana Bera.
Asante. Tunaendelea na somo letu zuri la ulimwengu wa roho, na leo tuko sehemu ya 7.
Sawa.
Na tukimbie moja kwa moja kwenye neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 13, tutasomea mstari wa 17 mpaka 18.
Ndio.
Kutoka 13.
13. 13 ngapi? Mlango wa 7.
17 mpaka 18.
13 17, si ndio? Biblia inasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu wao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Sasa ukisoma hii habari ni habari nzuri sana, inazungumzia kwa habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka kwa Farao na wanatakiwa kwenda Kanani. Lakini kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie vizuri hapa kupitia neno la Mungu. Biblia inasema wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ni njia ya karibu. Manake kumbe walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanani, kulikuwa kuna njia ambayo ni ya karibu sana. Na ukisoma Biblia yako, wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani walitumia miaka 40.
Na mimi nilikuwa najiuliza katika hiyo miaka 40 kulikuwa kuna njia shortcut
Yaani walitumia miaka 40. Kwa hiyo yani inawezekana Jimmy kama hujafikisha miaka 40 yani unaweza ukazaliwa njiani.
njiani hivi.
Yaani mpaka umefikia hapo bado hujafika yani. Toka umezaliwa uko safarini mpaka miaka hii bado hujafika huko unakofika.
Uko safarini.
Kwa hiyo safari ilikuwa
Safari ndefu.
Sana.
ndefu, lakini Biblia inasema kulikuwa kuna njia fupi ambayo walitakiwa kupita. Kwa hiyo haikuwa nia ya Mungu wao wapite ile safari ndefu. Lakini kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu awapitishe njia ndefu.
Rudia kidogo hapo.
Haikuwa nia ya Mungu wao wapite hiyo njia ndefu.
Haikuwa nia ya Mungu,
Haikuwa ni
haikuwa nia yao.
Haikuwa nia ya Mungu.
ya Mungu.
Yaani Mungu hakukusudia kwamba wapite njia ndefu, ila kuna sababu ambazo zilimfanya Mungu awapitishe kwenye njia ndefu. Sasa nilipokuwa nazidi kusoma nikagundua kulikuwa kuna njia nyingine ambayo wangetakiwa kupita ambayo ilikuwa ichukue siku 40 kutoka Misri mpaka Kanani.
Hiyo bonge ya chocho.
Wanasema 40 nights. Umeona eh? Lakini ndio hiyo njia ambayo walitakiwa wapite. Yaani siku 40, yani mwezi mmoja na siku 10.
Kashafika.
Imeshaingia Kanani. Lakini wakapitishwa njia ambayo hiyo njia wanakaa miaka 40. Na utaona kwa sababu ya urefu wa ile njia kuna hapa mazagazaga kibao yalitokea. Kwa hiyo kama wangepita ile njia fupi, kuna vitu ambavyo visingetokea, kuna baadhi wasingeuawa. Unajua kitu, unajua wanasemaga hata ukiwa karibu sana na mtu, yaani ukishakaa kwa karibu sana na mtu au ni rafiki yako, ukiwa karibu sana mara nyingi huwa mnavurugana. Yaani utaanza kujua weakness ya sasa huyu sasa. Lakini ukitaka ukae na mtu vizuri lazima ujengee mipaka. Sasa wale kwa sababu walikuwa na muda mrefu, miaka 40, yalitokea mambo mengi sana. Wakachoka, wakakata tamaa, ikawa lazima wapite juu ya bahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya njia waliopita. Sasa kwa nini Mungu aliamua kuwapitisha kwenye hiyo njia? Nataka tukiangalia hicho kitu. Ukisoma Biblia yako, anasema Mungu alisema, sipendi hawa watu wabadilishe nia na kurudi Misri, wakijua itawabidi kupigana vita. Sababu kubwa iliyomfanya Mungu asiwaruhusu wana wa Israeli wapite njia fupi, ile njia fupi ilikuwa na Vita sana. Yaani nchi ambazo wanatakiwa kupita, unajua zamani ili uweze kukatisha lazima upigane, unashinda ndo unapita, ni kama kwenye mpaka.
Wakati
Yaani kama unataka kwenda zako ukatisha pale Kenya, lazima uingie Kenya, watandike wa Kenya, alafu upite ndo uendelee na safari. Sasa Mungu alipoona ile ndio ni njia fupi, lakini wanahitaji kupigana. Na akiwaangalia hawa wana wa Israeli anaona hawa nikiwapitisha hii njia kuna kitu kitatokea.
Wana wa Israeli.
Na kitu ambacho kitatokea katikati ya vita watarudi Misri. Maana anasema hapa, anasema ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu, Mungu alisema sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri wakijua itawabidi kupigana vita. Badala yake Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani. Kwa shida haikuwa kwa Mungu, shida ilikuwa kwa wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kupigana vita.
nyoronyoro.
Walikuwa hawana nyororo.
Sabara.
Walikuwa hawana uwezo wa kupambana. Sababu Mungu akaona sawa.
Uwezo pekee wako ni kukimbilia Misri.
Unarudi. Cheki washikaji walivyokaa pale, unaona hii haiwezekani, bora nirudi nilipotoka.
Haiwezekani.
Sasa Mungu akaona okay, sasa ili niweze kuwasaidia hawa wasirudi, wacha tupige miaka 40. Umeona? Sasa hii ni jambo zuri sana ambalo tunaweza kujifunza kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaweza vikawa vinachelewa kwenye maisha yako, ni kwa sababu haujajua namna ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Usipojua kupambana katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vingi sana vina delay kwenye maisha yako. Ukiangalia Jimmy, utagundua wadada wengi ambao ndo wameokoka ndo wanao struggle kuolewa.
Ya kitu wanajiuliza sana.
Lakini ukiangalia hata pia watu ambao wameokoka ndo wana struggle sana kwenye uchumi, yani wakati ilitakiwa sisi tu
Kuna mafanikio. Chap.
Nyoshe.
lakini 40 nights, yani itakiwa tupige 40 nights pop tumefika.
40 days, 40 nights.
Lakini most of us tunapiga miaka 40.
40.
Umeona? Na imekuwa ni changamoto kubwa. Mimi nakumbuka kanisani kwetu, sorry, ninaposali, alikuja dada mmoja katoa ushuhuda, alikuwa kwenye biashara ya kujiuza na nini.
Kae vizuri kwanza.
Kwa mchungaji alimsaidia akaokoka. Alivyookoka akatoa ushuhuda alivyokuwa na nini. Ilipita miezi
Miwili.
Kabebwa.
kabebwa church, kaimba kwaya tu kidogo, kaimba church kidogo, kabebwa pale pale church.
Pamoja na uzoefu wake wote.
Katanga. Sasa watu wakawa wanajiuliza, mbona kuna dada hapa wako kitambo na waaminifu kwa Mungu, lakini mbona wanaenda miaka 40?
Wengi.
Tatizo ni nini? Huyu mwenzake amekuja tu kapiga 40 nights.
Hiyo mwalimu wetu wa history alikuwa anamalizia mwisho discuss.
Huyu mwenzetu mbona kapiga 40 nights kapita? Na hii ndio imekuwa ni changamoto. Lakini mara nyingi katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ambazo zimekuwa designed kutupinga sisi watu ambao tuna Mungu. Yani automatically. Sasa ukifungua kampuni yako wewe na mtu ambaye hajaokoka akifungua kampuni yake, hizo nguvu hazimpingi yule ambaye hajaokoka.
Ndio anaweza mpa support.
Yani zina shida na yeye. Lakini automatically sasa kwa sababu kitu unachokifungua kuna siku utakitolea ushuhuda. Umeona, kwa kitu utamwambia bwana ni Mungu wangu huyu. Kwa automatically siku unafungua tu kuna forces zinainuka, zinaanza kuresist. Sasa kama wana resist, maanake lazima ujue na wewe kufanyaje kuresist the resistance.
Hatari.
Yani lazima ujue kuzipinga hicho kinacho kupinga. Sasa changamoto ambayo tunalo kama kanisa, hatujui kupingana na kile kinachotupinga.
Kupiga.
Kupinga.
Na kwa sababu pia hatujawa trendi kupambana.
Yani tukishaokoka tu tunajua kila kitu kina
Kila kitu safi.
Tambarare.
unajua ile tambalale kwa Yesu.
Kwa Yesu tambalale.
Kwa hiyo tuna perception ya kwamba kwenye kila kitu ambacho tunakifanya kitaenda kama kilivyo. Na shetani kwa sababu yeye anajua ulimwengu wa roho, anaweka resistance zake. Kwa unakuta kuna vitu vya watu ambao wanamwamini Mungu vinachelewa sana. Nilikuwa naongea na dada mmoja last week, akaniambia ana shida mtoto na ana rafiki yake mwingine ana shida mtoto. Yeye amekuwa akimwamini Mungu kumwombea ili Mungu ampe mtoto. Lakini mwenzake akaenda kwa mganga. Akaenda kwa mganga, mganga apige ta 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 ta, kashika ujauzito.
Kanyosha. 40 nights.
40 nights. Sasa akaniambia mtumishi, nakuaje? Mbona mimi nang'ang'ana kwenye maombi mpaka leo? Huyu hapa na ananishawishi, ananiambia aende. Sasa usipojua namna ya kuweza kupambana kiroho ili uweze kupokea kile kitu ambacho unakitaka, inakuwa ngumu sana. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, Katika falme na mamlaka, katika ulimwengu wa roho.
Sio.
Ili uweze kumiliki chochote ambacho unakitaka, ni lazima ujue namna ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Nataka tuangalie mfano wa pili kwenye Biblia. Maana wiki ijayo nataka tutaanza kufundisha tunapambanaje.
Sasa hapo ndo maneno.
Unaelewa? Yaani tunataka tujifunze wiki ijayo tunapambanaje.
Sawa.
Unajua, unaweza ukashangaa, jana nilikuwa kwenye huduma, mama akatoa ushuhuda na kiwanja kanunua mwaka 1986. Anamshukuru Mungu kwamba wiki iliyopita ndo kaanza kujenga.
Mwaka 1000
986.
Mwaka 1986.
Sasa miaka mingapi? 86 mpaka leo 2019.
Hiyo tunaongelea 32 hapo.
Ukitoa tunachukua 2019 tu
32 hapo.
32.
Na anakuambia kila kikusanya hela, mama mtu mzima,
Ana umri gani huyo mama?
Mtu mzima kama kanunua kiwanja mwaka 86, wazee alikuwa ni binti mdogo.
sikute jibu ulikuwa unatambaa.
Kabisa.
Kwa hiyo anasema kila akiweka hela kwa ajili ya kiwanja linatokea tatizo. Kwa hiyo hafanyi chochote. Yaani lakini hela kwa ajili ya gari ananunua gari.
Kwa ajili ya send off.
Lakini zinaenda. Lakini kwenye ishu ya kujenga haiendi. Anakuambia alimwagaga mchanga pale, ule mchanga ulishakubebwa na maji. Hakuna hatua endelevu. Kwa nini? Kuna resistance. Lazima uweze kujua kupambana kwamba hata kwenye kujenga kwangu mimi ambaye ni mwamini ni tofauti na mtu mwingine ambaye hajengi.
Of course, of course. Hadi kilimo.
Hadi umeona? Unaweza ukashangaa mpendwa, umepiga mahindi yako hapo, wewe ndo mpendwa. Alafu wenzako wote wanavuna. Alafu mzee hindi lako limekauka.
Siniambia kabisa.
Usini?
Siniambia kabisa.
Linakukumbusha mbali.
Nyanya kote zimesimama hivi.
Nyanya.
Peke yangu virus.
Sasa kwa nini? Kwa sababu ya resistance. Sasa nataka tuangalie mfano mzuri kibibilia wa jambo ambalo lilitokea. Na napenda sana mfano wa Daniel, tutasoma kwenye Biblia kwa sababu hiyo inatuonyesha sio tu mtu alikuwa anapingwa, ila ni malaika.
Kumbe sio peke yangu.
Yaani ujue kwamba hii nguvu sio ya kitoto, kwamba lazima ujifunze namna ya kupambana. Nisomee Daniel mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 12.
Danieli 10:11, 12. Akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, reserve tank ikaja hapo, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Umeona eh? Sasa umeona eh?
Kumbe bato yenyewe ilikuwa haijaisha.
Yaani Daniel anazungumzia, yeye Daniel alianza kufunga na alikuwa anataka Mungu ampe ufahamu. Na zamani nilipokuwa nikisoma huu mstari nilikuwa najua Mungu alijibu baada ya Daniel kufunga. Lakini ukisoma anasema toka siku ya kwanza umeanza kuwaza juu ya na kujinyekeza kwa ajili ya kuanza kufunga, majibu yako yalikuwa yamekuja. Yaani mimi nilitumwa, mimi malaika nilitumwa kukujibu kabla hujafunga.
Hata kama hujafunga.
Yaani kufunga hivyo vitu vingine, lakini ile siku ya kwanza umesema ile nia kwamba leo ninaanza kufunga, Mungu akanirelease.
Ile nia tu.
No, na akamrelease malaika. Malaika Gabrieli atoke mbinguni aje kuleta majibu kile kitu ambacho anakiomba Danieli. Lakini Danieli amekaa siku ya kwanza, kakaa siku ya pili,
Bora. Kwa hiyo alizana na mfungo hapo.
na anashangaa mbona napiga siku ya kwanza mpaka siku ya 21. Kwa hiyo katika mfungo huo manake kwa wakati mwingine anamwambia Mungu, sasa mbona unachelewa kunijibu?
21 days.
Mungu mbona sioni uwepo wako? Kumbe katika ulimwengu wa roho jibu lake limeshaachiliwa toka siku ya sasa before day one, yani siku ya miwazo tu.
Ishaachilia. Day one. Before day one.
Kwa mimi nikafikiria kama mimifuko yote ilikuwa inaenda wapi? Bora ungekuwa unajilipua mwanangu na viepe.
Unagonga viepe vyako.
Kwa sababu majibu yako tayari. Sasa Biblia inasema yule malaika kumbe alivyoachiwa akawa anakuja. Uajemi ulikuwa ni mji, umeelewa, ni kama Dar es Salaam. Atoka huko na majibu yake, akiwa anakuja njiani akakutana na mkuu wa Uajemi. Umeona eh? Hizo ni nguvu za giza.
Alipokutana nazo kwenye ulimwengu wa roho, akiwa anaelekea kwa Daniel, zikamkamata.
Mhm.
Malaika huyo.
Ha?
Huyo ni nani? Ni malaika.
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 Huyo sio apostle, huyo sio prophet, wala sio pastor au parishweka.
Ah ah. Uh-huh.
Umeona? Yaani huyo ni malaika.
Uh-huh.
Na huyo malaika amebeba neno la Bwana. Akashuka majibu ya mtu, amefika kwenye lile eneo.
Majibu ya mtu.
Yaani tuseme kwa mfano akakutana mkuu wa Dar es Salaam. Umeona? Na ukisoma hivyo unajua kabisa kwamba kumbe kila eneo lina la spirit na operate, la spirit inayotawala.
Spirit ina operate. Kwa hiyo kama ina mkuu wake wa mkoa afu ina wa wilaya.
Ndio hicho hicho.
Bado wilaya tunapishana. Kuna ngoma unazikuta huku huku hazipo.
Yaani kila hadi wakata, yani mpaka huku chini.
Mpaka family level.
Sasa mpaka ndio maana unaitwa wazee wa familia, ni
Yaani Samu huyu bwana, wewe unawaza nini?
mpaka kwenye familia. Sasa huyu alikuwa kwenye level ya mkoa.
Uh-huh.
Umeona? Ndio maana anajiita mkuu wa Uajemi.
Ndio.
Umeona? Yaani ni kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika ulimwengu
Mm.
Ulimwengu wa roho.
wa roho. Sasa amemcheki Gabrieli anakuja. Unaenda wapi wewe?
Mm.
Mkamateni huyu. Gabriel akakamatwa pale.
Malaika.
Akawekwa under arrest.
Malaika Bwana kaika Dar es.
Akawekwa under arrest malaika. Sasa Mungu nafikiri akikaa kule anaona huyu jamaa mbona anazidi kupush prayer.
Bwana arudi.
Mm.
Umeona eh?
Jamaa bwana arudi.
Kwa sababu siku ya kwanza jamaa kafunga, siku ya pili Mungu, mbona nimeshatuma jibu, lakini mbona nasikia maombi ya Danieli bado yanakuja. Mungu nipe ufahamu, Mungu nipe ufahamu, Mungu nipe ufahamu, wakati majibu nimesha.
Tuma.
Lakini huku mbinguni tuna kamanda mmoja anaitwa Mikaeli.
Eh.
Yaani huyo ni wa misala, yaani malaika wa amsha yani.
Kwa sawa.
Yule yule messenger.
Labda ile messenger tu.
Eh.
Abea tu ujumbe. Yule inbox. Hiyo wanamsoma tu wamwache.
Yaani yeye hana hata ongea yake na nini, yani manake ni
Salamu Maria.
si utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Umeona? Yaani ni malaika ambaye hana shari. Kwa sasa kakaa pale muda wote huo, ikabidi sasa Mikaeli atumwe.
Eh.
Mzee wa ambush.
Bwana, hebu nenda kacheki hapo juu ya mkoa wa Dar es Salaam kuna nini?
Eh.
Maana kuna mtu Jimmy anatakiwa kupokea majibu, lakini kuna muona Jimmy anazidi kufunga.
Eh. Eh. Eh.
Hebu kafuatilie njia ya mshikaji.
Mm.
Mikaeli anachomoka huko, anafika njiani, anamkuta jamaa yuko under arrest. Na majibu ya watu.
Gabriel ana.
Sasa huyu ni malaika.
Mhm.
Kumbuka huyu ni malaika na katoka mbinguni, lakini waliweza kumresist na waliweza kumresist kwa siku 21.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mikaeli akaja pale akapambana, akamnyakua jamaa. Umeona? Akamwambia sasa wewe.
Nenda.
Mm.
Lakini ukisoma hapo sasa umesoma, akamwambia hata alipokuja huku chini akamwambia sikiliza, toka siku ya kwanza.
Mm.
Alafu mimi nampenda sana malaika huyu. Very honest. Yani very honest, akamwambia
It's very honest.
Mimi nikimasa makofi.
Wakifai?
Nikimasa makofi.
Eh.
yani unajua umepiga hizi 21. Yaani asaidii kitu chochote, lakini toka siku ya kwanza jamaa walinizidi hapo juu. Unajua mimi sina uwezo wa kupambana, mimi sio mtu wa vita. Kwa toka siku ya kwanza mimi niko hapo na nahangaika.
Akiwa nani? Nahangaika hapo.
Ninavyokuambia sasa hivi usione tu nimekuja hivi kwa fikiri labda nimewapiga.
Mm. Sijawapiga. Ah!
Sijawapiga. Ila kuna mmoja ambaye ni expert wa vita anaitwa Mikaeli.
Eh.
Yupo hapo anapambana.
Eh.
Kwa mimi hapa nataka kuongea na wewe hata nisipoteze muda.
Asije akashuka hadi hapa.
Maana wakiziba pale wakishinda sirudi.
Basi sirudi.
Sirudi sasa, nisiporudi huku duniani nitakuwa nafanya nini?
Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo mimi nimetumwa kukuletea ujumbe.
Mm.
Nikwambie kwamba Mungu amekusikia na kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya.
Ah, kweli very honest.
Vitu unatakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi ngoja nifanyaje? Nichomoke kwa sababu jamaa ananisubiria hapo.
Ndugu zangu.
Eh.
Na kama anapambana akichoka.
Hamna cha kurudisha.
Hamna kitu kile.
Kwa ngoja mimi ninachotaka kufanya, mimi nichomoke hapa niende.
Mhm.
Kwa akamaliza kutoa ujumbe, akarudi.
Mm. Mm.
Umeona? Akafanikiwa kupita na Mikaeli akafanyaje?
Akaulizeka.
Akaondoka. Lakini sasa unaweza kuona hizi ni nguvu za giza zilizoko katika ulimwengu wa roho, ziliwafanya malaika wachelewe kwa muda wa siku 21.
Mm. Mm.
Umeona?
Tena mtu mwenyewe Danieli unajua.
Na unaona malaika wa kwanza alikuwa ni malaika asiyepigana vita.
Mhm.
Umeona? Safari ya wana wa Israeli ilichelewa kwa sababu walikuwa hawajui kupigana vita.
Vita.
Kwa mtu yoyote ambaye hawezi kupambana vita ya kiroho, kuna uwezekano sana huyu mtu vitu vyake vikachelewa kutokea. Na mara nyingi kinachotokea ni kwamba ukiwa unaomba, yani unajiona kabisa umeshapata kazi.
Mm.
Yani kwenye maombi yako, yani unabadilisha na prayer point kutoka kwenye kuomba unakuja kwenye kushukuru.
Na shukrani.
Sasa tunapiga maombi ya shukrani.
Ya shukrani.
Maana kazi nimeshaipata, na rohoni mwako unasikia kabisa, lakini hiyo kazi haitokei.
Hamna.
Kwa nini unapiga miaka 40? Umeona? Kuna namna ambavyo unatakiwa kupambana na hizi forces ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuturesist sisi ambao ni tunamfahamu Mungu, ili tusiweze kufikia kwenye yale malengo. Kwa sababu issue ni kwamba mtu yote ambaye anamfahamu Mungu akifanikiwa, utukufu unaenda kwa Mungu. Na hicho kitu ndio kitu ambacho shetani hakipendi.
Hataki.
Ndio kitu ambacho shetani hakitaki kabisa. Ndio maana kila engo mtu yote ambaye ana Mungu lazima upambane. Hata Mungu akwambie Jimmy leo nenda kafungua kanisa, usifikiri itakuwa ishi. Yaani ulale utaota unaombea wazungu na nini, watu wanainuka, lakini anza uone.
Yeah, ndio utaamini.
Anza unaweza kufikiria labda kuitwa.
Eh,
Maanake kuna forces zinaanza kuresist kile kitu ambacho Mungu amekileta kwenye maisha yako. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima ujifunze namna gani nitaweza kupambana katika ulimwengu wa roho ili niweze kumiliki kile ninachotakiwa kumiliki. Na mfano mzuri Jimmy, jana nimemaliza huduma, nimeingia ofisini, akaja dada mmoja, alipata nafasi akateuliwa kwenye hiyo kampuni akawa mkurugenzi.
Si.
Sasa kuna mwingine aliyeondolewa kwenye kile kiti.
ile akakalia.
Aliyeondolewa alifanya madude yake ajabu ajabu kwa akaondolewa. Alafu lakini siku anamkabidhi akamwambia neno moja tu, akamwambia kwenye hicho kiti kazi yake sio tu kukunja miguu.
Eh,
Alafu akaishia hapo. Akabeba vitu vyake akakabidhi.
Akaondoka zake.
Ilikuwa kama Ijumaa. Jumatatu huyu dada anakuja, kaingia ofisini, akikaa usingizi. Yaani akikaa tu ofisini anakuambia usingizi, yani hata afanye ajifanye yuko busy, lakini akikaa usingizi.
Usingizi.
Kwa hiyo ili asisinzie inabidi asimame. Na ana choo kikubwa, asimame. Lakini ikaenda hiyo wiki nzima amestruggle sana na usingizi. Akajaribu kuangalia usiku analala vizuri kabisa. Lakini ikifika tu wakati kuingia ofisini, usingizi. Wiki ya kwanza ikapita, wiki ya pili ikaanza, kila akitaka kuja ofisini anajiona mzito. Yaani ni kama anaenda kwenye chumba cha mtihani au anaenda kwenye chumba cha sindano. Kwa yani ile kuingia tu pale getini ni mapambano sio kwa kawaida. Na akifanikiwa kuingia usingizi.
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 Eh.
Akifanikiwa kuingia usingizi.
Da.
Lakini akakumbuka dada kile kitu alichomwambia, ambao ukikaa kwenye kiti hapo sio kunje miguu.
Watu wabaya.
Eh.
Manake nini? Manake hicho kiti katika ulimwengu wa roho wote waliopita wamekitengeneza. Kuna mapambano kabla ya kukaa.
Na pale kiti sio kile cha kukalia tu.
Sio kiti cha kukalia kile.
Maweza kwenda kununua kingine. Ukaona umekimbia wenyewe.
Mbona umekimbia kile kiti? Ukileta kingine hali ni hiyo hiyo.
Ukafikiri watu, yaani wanamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho hiyo position iliyopo, kila mtu aliyekaa kwenye hiyo position kuna nguvu ambayo ameitumia kukaa kwenye hiyo position.
Position hatari.
Kwa sasa wewe usitoke tu huko ukaja ukafikiri unakaa kama unavyokaa.
Unakunja nne.
Kwa ili na wewe uweze kukaa kwenye hiyo position, jaribu kuangalia utafanyaje fanyaje ili uwe na nguvu za kuweza kukaa kwenye hicho kitu. Sasa haya ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi sasa hivi. Tunapambana sana. Kuna watu wanahangaika sana. Mpenzi mtazamaji, ninajua kuna maeneo una struggle, wengine ni kujenga, wengine ni kazi. Kuna maeneo mengi sana ambayo una struggle. Ni lazima ujifunze namna ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Alafu uzuri mmoja, ukisema sipambani haimaanishi hizo nguvu hazikufanyi kitu, zinatulia. Yaani kichapo unaendelea kula kama kawaida.
Eh?
Yaani ni kwamba ukisema bwana, mimi vita vya kiroho mimi vinanihusu nini?
Ukisema ah basi.
Haina shida. Utaendelea kustruggle kwenye hilo eneo, utaendelea kustruggle kwenye hilo eneo kwa muda mrefu sana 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 sana. Kwa ili uweze kutoka kwenye hilo eneo, nataka Jumapili ijayo, sawa, tunaanza kuongelea kipengele kimoja mpaka kingine mpaka kingine.
La pili kimoja.
Nataka nikufundishe kwa habari ya Daudi, kwa nini alichukua mawe matano kupambana na Goliath, Goliath kwa mmoja. Umeona? Na kwa nini alitumia tu jiwe moja Goliath akaanguka chini, lakini alikuwa na mawe mengine manne yaliyobakia. Yale mawe yalikuwa ni ya nini? Kwa kuna vitu ambavyo unataka kujifunza namna ya kuweza kupambana katika ulimwengu wa roho, ili ujue kabisa kwenye situation ya namna hii ninachotakiwa kufanya, natakiwa kupambana kwa namna hii.
Ufanyaje?
Kuna mshikaji wangu tabia Jumapili anza kuangalia. Anaangalia lakini hapa pasta ameongelea mbili sasa Bella ameongelea position ile ya mkurugenzi. Kuna mshikaji ana car wash. Car wash tu.
Mara kwanza kataenda kuweka ile eneo pale, baada hapo mwanangu gari 30 kwa siku, gari 40.
Mm. Mm.
Ndio nikakumbuka ile alifundishaga hapa na akafundishaga Mwanza.
Ndio. Mm.
Kuna jambo gani sikulifanyia huu mnani mzabibu? Yaani kuna jambo gani sikulifanyia?
Mzabibu mwitu.
Feasibility study zote za mshikaji kafanya.
Mm.
Akaweka pale, akaweka hela kwenye kaosh. Anaosha gari tatu tu.
No.
Kwa siku.
Sasa tatu zenyewe yani mpaka bwana gari imechafuka, lete lete.
Du.
Watu washikaji ile wanaenda. Jamaa ikabidi aulize.
Mm. Mm.
Hata akamwambia mwanangu hapa sio kaa wash tu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mahali pa kwenda kuripoti.
Eh.
Yaani eneo hili hapa hili kuna wazee, yani kuna wazee. Lazima aende kuripoti.
Huwezi ukaanza tu hivi.
Huwezi kuanza full blow alafu unaona gari 30 sijui ngapi.
Huwezi kuanza tu hivi.
Haziki rahisi rahisi. Inabidi uende kwa wazee. Hao wazee wanakuwa fairia sawa, hapo unaenda wanakupaka sijui dawa sijui na nini. Kaambia mwanangu lazima ujifunze kupambana katika ulimwengu wa roho.
Asante.
Utakula za uso za hatari sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba swala la kupambana katika ulimwengu wa roho ni kwenye kila engo ya maisha.
Mm.
Ili uweze kumiliki, ili uweze kupossess chochote katika ulimwengu wa roho, lazima upambane, utengeneze mazingira ili uweze kupata.
Mm.
Wakati mwingine Mungu ana release, wakati mwingine Mungu anaachia, lakini bado kunakuwa kuna resistance.
Mm.
Na huwaga nawaambia mara nyingi, nawaambia ukiona mama kashika ujauzito alafu kapata miscarriage, kushika tu ujauzito ni Mungu ameachilia ile roho, sawa eh?
Mm.
Lakini ile miscarriage inapotokea maana yake ni shetani amekuja kudistract, lakini Mungu alishaachilia. Umeona? Kwa sasa wakati mwingine inachukua lazima ujiongeze wewe mwenyewe, ujue namna gani ya kuweza kupambana katika ulimwengu wa roho ili uweze kumiliki vile vitu unavyotakiwa kuvimiliki.
Mm.
Mimi nafikiri kwa mafundisho zaidi unaweza ukatucheki kwenye page yetu ya The Reality of Christ Ministry, inapita hapo page ya YouTube, unaandika pale The Reality of Christ Ministry, itakuja page ya YouTube, utasubscribe.
Haya. Mhm. Sawa.
Ukiona hilo jina gumu, andika tu Sunbella.
Mm.
Itakuja page na picha yangu pale, utasubscribe.
Itakuja.
Lakini pia kuna hizo page za Instagram, The Reality of Christ Ministry, nenda pale follow. Lakini pia kuna page za Facebook, The Reality of Christ Ministry, nenda follow. Lakini pia na page yangu binafsi ya Instagram imeandikwa Minister Sunbella. Ukifika pale kwenye ile page uta request, basi utanifollow, utajifunza mengi kutoka pale.
Bella najua ulikuwa uko Mwanza. Hamna salamu za Mwanza kweli?
I say Mwanza,
Hata wawili watatu hawajatusalimia kweli? Maana tumewamisi Mwanza.
Mwanza wamewasalimia sana, la kumshukuru Mungu, Mwanza tumetengeneza kamati.
Eh. Sawa.
Sawa, na wataanza kuziandaa ibada. Kwa watakuwa wanaandaa semina wao wenyewe.
Sawa. Ndio.
Tumekuwa tuna kamati nzuri sana na viongozi wazuri sana.
Mm.
Kwa hiyo Mwanza wameshaandaa, sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mkoa mwingine.
Mhm. Safi. Safi.
Nafikiri leo bwana katibu atatupa jina, tunasogea tena mkoa gani baada ya Mwanza, ili tuweze kuona kitu Mungu anaenda kufanya na huko.
Mm. Mm.
Wiki ijayo tunajifunza kuhusiana na resistance.
Ndio.
Wakati nasoma history form 3 na form 5, wakati nasoma tulifundishwa 3 types of
Mmeanza sasa. Mmeanza sasa. Off.
Of resistance.
resistance.
Ndio.
Kuna active resistance, kuna passive resistance, alafu kuna collaborative resistance.
Ehe, ehe. Ehe.
Tukutane kwanza wiki ijayo ujue wewe unapambana ipi katika hizi tatu.
Hivi wewe kwa nini unakumbukaga vitu ambavyo vishasahaulika?
Si mambo nilikuwa nayaweza.
Anyway, tuende kumtazame Nelly Music akisema ni wewe tu, tutarejea hapa na Sunday Update.